Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Kuna maneno yale ya mwanzoni yale huwa yamenisaidia sana kwa sababu ni mmojawapo wa maneno ya mafundisho yetu ya leo. Mbinguni kuna wenye uhai wa tuimbe hiyo kidogo. Mbinguni uhai wa mbinguni kuna wenye uhai wake wakisema, yes, oh, Fungua Biblia yako pamoja na mimi. Fungua Biblia yako pamoja na mimi kwenye kitabu chetu cha somo letu. Somo letu ni ndefu na kitabu chetu cha somo letu ni kile kile, ni Wakolosai sura ya pili mstari wa 18. Wakolosai sura ya pili na mstari wa 18. Tutakapomaliza kusoma, tamuomba mke wangu ashukuru kwa ajili ya neno. Tutasoma wote. Tafadhali fungua Biblia yako. Kama unatumikisha simu kwenye Biblia, basi fanya hivyo ili kwamba tusome wote andiko hili. Na msimamizi ametuelekeza vizuri kujaribu kutulia wakati wa mahubiri. Waimbaji tujaribu kutulia. Wakolosai sura ya pili mstari wa 8. Kama tumeona wote, basi mniruhusu tusome. Wakolosai sura ya pili mstari wa 18. Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili. Karibu kwa maombi.
Tunakushukuru mara tena kwa sababu umetupa muda na kibali ya kufika mahali hapa. Si kwa ujanja wetu, bali ni neema yako. Ndio maana tumekwenda kuona asubuhi njema, ndio maana tumeona mapambazuko mazuri kwa asubuhi ya leo. Tunatoa shukrani zetu za dhati mbele zako kwa sababu umetupa tena pumzi ya uhai, umetupa pumzi ya bure, hatujalipa chochote, bali umetupa kwa bure. Ndio maana tumeona asubuhi njema. Baba, tunakushukuru tena kwa sababu umetupa fursa hii, umetupa nafasi ya kuweza kusikia neno lako, umetupa nafasi ya kuweza kujumuika mahali hapa kwa ajili ya kusikia neno lako. Tunasema ni asante Bwana, maana wastahili. Neno lako ni mikononi mwako asubuhi ya leo. Tunakwenda kunyenyekea chini ya mkono wako ili tuweze kusikia lile ambalo umekwenda kutuandalia kwa siku ya leo. Baba, tunaweka mkufunzi mikononi mwako, tunaweka mwana wako mikononi mwako Bwana, mtumikishe kama chombo, yeye awe mnenaji tu. Bwana, tunamuweka mikononi mwako, umbariki, mpe maneno matamu, mpe maneno ya hekima ili aweze kufundisha wana wako. Muongezee maradufu Bwana, asipunguze wala usiongeze, bali anene kadri vile unavyomuongoza.
Ni kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tukiomba na kuamini. Amen.
Amen. Tushangilie namna hii, tushangilie namna hii. Ndiyo, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii tena kwa ajili ya neno lake, ni kwa neema. Lakini pia nishukuru baraza la kanisa kwa kuniwezesha kuwa hapa, lakini pia kushukuru Mungu kwa sababu anamsaidia baba yetu mchungaji kiongozi ambaye yuko safarini. Alitoka hapa akafikia Malawi, akafanya huduma pale Malawi za mabarikio ya watumishi, na kwa muda huu yuko Kongo kwa ajili pia ya huduma hiyo hiyo ya mabarikio. Ana kazi kubwa, kazi kubwa. Kwa hivyo unapolala na kuamka, kumbuke mzee wetu, baba yetu mchungaji kwa ajili ya maombi. Na ndio maana mnaona kila mara hapa katika ibada tunaweka hitaji hilo. Ni kazi kubwa ya Injili. Akumbuke sana kwa maombi, ni muhimu sana. Kila mara tunapoongea naye anasisitiza hilo, nikumbuke kwa maombi, nikumbuke kwa maombi. Ni mzima wa afya, tunaongea nao kila mara kabisa. Mkono wa Mungu unazidi kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nishukuru mkutano mzima, ukiona jinsi watu wananyenyekea leo kabisa, tuko watu wa kutosha. Lakini napoona ukimya umetanda, inaashiria kwamba watu wanakaa kwa makini kusubiri chakula. Ni jambo ambalo linanipa sama kubwa, furaha kubwa moyoni kuona jinsi watu wananyenyekea. Lakini pia niombe mwalimu wa watoto au anashughulika na watoto pia, anakaa nao pale na watuliza tuliza, ili kwamba tuweze kubarikiwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna somo letu ambalo tunalo, ambalo kabisa tumeliandaa kwa mapana na marefu. Somo letu ambalo limebeba kichwa kinachosema maabudu halisi. Maabudu halisi. Hilo somo tumelipanua kabisa vya kutosha na tumeligawa kwa sehemu 7 kubwa. Na kila siku tunapopata nafasi hapa madhabahuni tunaona sehemu moja tu. Kwa sababu gani? Watu wasikie maneno ambayo yatakwenda kuwasaidia. Ubora wa mwalimu na faida ya mwalimu ni kila anachokiachia kinapokelewa na kinabaki angalau katika maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio muhimu sana mimi nisimame hapa niende nashuka mpaka mwisho. Sasa unakuja kuta nyuma kuna mtu ambaye amebaki na kitu. Ninapouliza, kwa sababu mimi taratibu yangu ninapomaliza somo langu naandaa zawadi kabisa, nauliza maswali. Na wakati huu kwa sababu somo hili ni kubwa, nitaandaa, yani nitauliza maswali 10. Na hivyo nitaandaa zawadi nzuri. Kwa hiyo mimi ni mwalimu mzuri, natoa siri yangu. Kwa hiyo mwanafunzi aliye mjanja aanza kuandika ili kwamba usipatie zawadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu hili la maabudu halisi ambalo tunalipata kwenye hilo kitabu cha Wakolosai, hiyo sura ya 2 na 18, tumeligawa kwenye sehemu 7 kubwa. Sehemu ya kwanza tumeona ilikuwa utangulizi wa somo, tayari hilo tumeona. Lakini pia sehemu ya pili ilikuwa lengo la somo. Lengo la somo hiyo nayo tayari tumeona. Lakini leo tutaona pointi ya tatu inayosema maana ya kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo sasa tutakwenda kuona maana ya kuabudu. Maana ya kuabudu. Nilikuwa nimetamani nifanye mrejesho kidogo kwa ajili ya pointi ya pili ya lengo la somo, lakini naona muda wetu unaenda na tuna vikao vingi. Baraza tutabaki kidogo, pia tutakuwa na kikao na kwa ya upendo baraza. Kwa hivyo kwenye lengo la somo tulikwenda kuona lengo kama tatu hivi kwenye lengo la somo letu hili. Lengo la kwanza ilikuwa kujua, kuelewa kwa kina, kwa makini, ufahamu kabisa kwa ajili ya maabudu. Kuelewa jinsi gani tunatakiwa kumwabudu Mungu wetu, uelewa wa kina. Sio kuabudu kule kwa kama vile unabahatisha. Hilo kuwa lengo la kwanza. Lakini pili, lengo la pili, kufahamu kwa nini umeumbwa na Mungu.
Lengo la pili ilikuwa kufahamu kwa nini wewe huko hapa duniani, kwa nini Mungu amekuumba, kwa nini Mungu ametamani uwepo hapa duniani. Katika hilo tulikwenda kuona kama sababu tatu hivi. Cha kwanza, sababu ya kwanza, Mungu alikuweka hapa duniani kutawala na kumiliki vitu vyote ambavyo vimeumbwa hapa duniani. Mungu amekupa mamlaka. Mungu amekuumba kwa sababu ni mwanadamu ndiye ameumbwa mwisho wa vitu vyote. Vitu vyote baada ya kutengenezwa kwa pumzi takatifu ya Mungu, Mungu akaona sasa ni vema amuumbe sasa mwanadamu. Kwa lengo gani? Kutawala, kutawala vitu ambavyo vimeumbwa na Mungu. Na ndio maana umeona sasa Mungu ameanza kumpa Adamu kazi. Kamwambia Adamu sasa toa majina kwa kila kiumbe. Kwa hivyo kama unajua viumbe vyote unavyovisikia, kwanza wa ndege, wanyama, samaki, vidudu, miti, majina yote yametokana na Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni mamlaka ambayo amepewa na Mungu kutawala vitu vyote. Lakini pili, tukaona kumtumikia Mungu. Lengo la pili, Mungu kutuweka hapa duniani, kumtumikia Mungu. Mungu hajakuleta hapa kwa kubahatisha. Mungu anakuleta ili kwamba mtumikie, na zaidi kutumika kazi za Mungu. Na ndio maana unakuta tulisema sana siku hiyo, unakuta mtu yuko kanisani miaka miaka nenda rudi, hajishughuliki na mambo ya kanisa. Yeye anaingia anatoka, anaingia anatoka, hana shughuli, haiko busy. Na maandiko tulisema kwamba Yesu anasema tukimtumikia ndipo Baba wa mbinguni atatuheshimu. Wanaoheshimiwa na Mungu ni wale wanaojitoa kumtumikia Kristo kwa juhudi, kwa bidii, bila kulazimishwa, bila kubembelezwa. Mtumishi, Mungu amekuleta hapa duniani umwabudu, umtumikie. Sijui wewe ni kazi gani unamtumikia Mungu. Kuna mtu mmoja aliniuliza kama hapa Marekani kuna kazi gani tunazo tukazifanya za kanisa. Kazi ziko nyingi sana, kazi ziko nyingi tena nyingi sana. Mfano hapa sisi tunafanya ujenzi wa kanisa. Mtu akijitoa kwamba mimi kwa ajili ya ujenzi wa kanisa nitafanya hiki na hiki na hiki, hiyo ni kazi. Lakini pia tuna wageni ambao wanakuja ambao hawana usafiri. Lakini toka tuanze hapa sijawahi kusikia kijana mmoja anauliza hivi, mchungaji, kuna familia inahitaji usafiri? Hakuna. Unakuta kama si mimi, mchungaji mwangalizi, mzee wa kanisa, au sisi tunatuma mtu fulani, kama una tayari unaweza kwenda kuchukua mtu. Lakini haijawahi kutokea usikie kijana anauliza mchungaji, je, hivi kuna watu wanahitaji usafiri? Haijawahi kutokea. Na hizo ndizo kazi za Mungu. Pia kwa sasa hivi hivi vitu mnavyoviona hapa vinarudishwa nyumbani, tunavileta tena kanisani. Kazi hiyo inafanyika na sisi wazee tu na wachungaji. Lakini sijawahi kuona kijana anauliza mchungaji, na mimi leo nitakuja kusomba vitu nipeleke kanisani. Vijana wanashughulika na vyombo, tunawashukuru, mbarikiwe kwa kazi yenu vijana wengine. Lakini kazi ya viti ni wachungaji. Kweli sisi tunaweza tukafanya kazi hiyo? Ni kweli? Ni kwa sababu watu hawataki kutumika. Kazi ziko nyingi, na hapo ndipo tunakwenda kukosa baraka za Bwana. Sijawahi kusikia kijana mmoja au baba mmoja au mama mmoja anauliza mchungaji, hivi nakuja leo, zamu ya kusomba viti kanisani ni ya kwangu, nakuja leo. Haipo. Kama si mama Christina, ni mzee Danieli, ni pastor mwangalizi na mimi. Kazi ziko nyingi, tujitoe kufanya kazi za Bwana. Tunapokea wageni wako wengi, unakuta kunapokea wageni ambao hawajapata food stamp. Unauliza hivi kuna familia gani imekuja, labda naweza nikawasaidia chakula. Hiyo ni kazi ya Mungu. Ni kazi ya ziko nyingi, naweza nikazitaja mpaka ukashangaa. Ukasema mchungaji, mbona kweli tunakaa kaa kimya na kazi ziko nyingi. Mimi ukisema mchungaji nitakubariki suti, si ni kazi ya Mungu hiyo? Nitakataa. Bwana Yesu asifiwe. Tuna vyombo hapa. Ukisema nitanunua keyboard, ni kazi ya Mungu. Ziko nyingi, na hiyo ndio sababu ya Mungu kutuleta hapa, kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Siende mbali sana, acha tuone. Lakini pia tukakwenda kuona sababu ya tatu ilikuwa kufahamu tofauti wa misa na ibada. Tukaona tofauti wa misa na ibada. Lengo la somo lingine la tatu, kuelewa tofauti wa misa na ibada. Tukasema misa ni kumwabudu Mungu kupitia sanamu. Unaweka sanamu mbele yako, unaona ile sanamu ndio Mungu, unaanza kuabudu ile sanamu.
Kwamba unamwabudu Mungu kupitia sanamu. Tulisema hayo ni maabudu ya kishetani. Mungu yeye aabudiwa, halinganishwi na kitu. Usisubutu kufanya hivyo siku moja, na ikiwa umewahi kufanya hivyo, toka leo uache kabisa. Usiweke kitu mbele yako, usiweke msalaba mbele yako, usiweke picha ya Mariamu mbele yako, usiweke nini chochote, Biblia mbele yako, eti kwamba ndo Mungu wako. Haipo kitu kama hicho. Sisi tunachokifanya ni ibada. Ibada ni nini sasa? Ni kumwamini, ni kumwabudu Mungu kwa imani. Unasimama unamuomba Mungu, unamuona Mungu kwa imani, sio kumlinganisha Mungu na hii taa, sio kumlinganisha Mungu na hiki kibambazi. Kwa imani. Na hayo ndio maabudu halisi. Maandiko yanasema kwa imani tunakwenda kumwabudu Mungu, kuamini pasipo kuona. Hiyo ndio maabudu halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini acha tuache hiyo, tuone pointi yetu ya leo, maana ya kuabudu. Wale wanaoandika unaweza kaanza hapa, maana ya kuabudu. Maana ya kuabudu. Katika pointi hii, katika sehemu yetu hii ya tatu ya somo letu ya maana ya kuabudu, tutaona maneno mawili makubwa. Tutakwenda nayo kabisa leo, maneno mawili makubwa. Neno la kwanza likiwa chimbuko la maabudu. Chimbuko la maabudu. Lakini neno la pili, maana ya neno kuabudu. Neno la kwanza, chimbuko la maabudu, au unaweza kaandika asili ya maabudu, chimbuko ya maabudu ni neno moja. Lakini neno la pili ni maana ya neno kuabudu. Tuone sasa maana ya neno kuabudu ni nini, tuelewe kwa kina. Twende na pointi yetu ya kwanza, chimbuko la maabudu. Niombe katibu asome Isaya 6:1-3 na baba yangu Mfaume asome Ufunuo 4:8-11. Isaya 6:1-3 na Ufunuo 4:8-11.
Tunasoma Isaya 6:1-3 katika jina la Yesu.
Ndio.
Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za mavazi lake zikalijaza hekalu.
Ndio.
Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. 3 na ndo mwisho. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
Imejaa. Amen.
Amen.
Amen. Baba, soma Ufunuo, soma Ufunuo 4:8-11. Ufunuo 4:8-11.
Soma Ufunuo 4:8-11 jina la Yesu.
Ndio.
Na hao wenye uhai wanne, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote za ndani wamejaa macho, wala wapumziki mchana wala usiku,
Na hao wenye uhai wanne. Ndio. Ndio. Wala wapumziki mchana usiku. Wao hawapumziki mchana usiku. Wanafanya nini? Twende baba.
wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja.
Wakisema, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako, yes,
9. Na hao wenye uhai wanaopompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele.
9. Yes. Yes. Yes.
10. Ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti,
Huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kiti cha enzi.
nao humsujudia yeye aliye hai
Nao hushuhudia yeye aliye hai hata milele na milele.
hata milele na milele. Na hao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, 11 na mwisho, umestahili wewe
Na hao, yes, wakisema, ndiyo Baba, unastahili wewe Bwana Mungu
Na Mungu wetu, kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo viliumbwa.
na Mungu wetu, kupokea utukufu na heshima na uweza. Yes. Amen. Leo.
Amen.
Amen. Vitu vilikuwako navyo vinakuwa. Chimbuko ya maabudu, maabudu hayajaanza leo. Kitu takachokielewa ni kwamba maabudu yameanza toka zamani, toka kale zote huko mbinguni. Sisi tunachokifanya tunafanya kitu ambacho kimetangulia na mpaka sasa. Maandiko yanasema kwamba hawapumziki mpaka leo, malaika hawapumziki. Kwa hivyo maabudu chanzo chake, asili yake ni mbinguni. Baada ya Mungu kuumba viumbe vya mbinguni, Mungu alianzisha ibada huko mbinguni. Na Mungu alipoanzisha ibada, aliwafundisha malaika jinsi gani ya kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi mwanadamu alikuwa hajaumbwa, hayupo kabisa. Dunia ilikuwa bado haijatengenezwa, haijaumbwa. Bado ni mbingu tu na Mungu na viumbe vyake vya mbinguni. Maabudu yakaanza. Kwa hivyo, kama unajua maabudu chanzo chake ni mbinguni. Maabudu sio sisi tumeanzisha, sio wewe umeanzisha. Na unasikia malaika wao hawalali usiku mchana, wanaabudu, wanasujudia, wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika wanasujudia, malaika wanaabudu Mungu toka zamani zote zile, na wakisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Na umesikia kwamba wanasema mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu mwenye enzi zote, unastahili utukufu wako. Malaika wanajua jinsi gani ya kumwabudu Mungu, wamefundishwa hilo na wanamwabudu Mungu, ni shughuli yao kila siku. Wanarusha mabawa yao, wana macho mwili mzima, wanamwabudu Mungu kila eneo. Wanatupa taji zao mbele za kiti za enzi kwa ajili ya kumwabudu Mungu wetu, kwa ajili ya kumwabudu Mfalme Elohim. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na katika kumwabudu Yawe, wanasema mtakatifu, mtakatifu mara tatu, si kwa bure. Wanasema mtakatifu, mtakatifu mara tatu, si kwa bure. Kwa sababu gani? Ina maana yake, ina maana yake. Mara ya kwanza wanaposema mtakatifu, mtakatifu ni kwa sababu gani? Mungu ni Mungu mwenye nguvu zote. Kwanza, Mungu ni Baba. Mungu ni Baba. Mungu ni Baba. Mara ya kwanza, mtakatifu wa kwanza inamaanisha Baba. Mungu ni Baba Yawe, ni mtakatifu wa watakatifu. Mara ya pili, mtakatifu ya mara ya pili inamaanisha mwana. Mwana, yani Yesu Masihi. Yesu Masihi. Yesu Masihi ni mtakatifu wa watakatifu. Na mara ya tatu, mtakatifu ya mara ya tatu anachukua ni Roho Mtakatifu. Unakuta kuona Mungu, utatu takatifu wa Mungu umekamilika toka zamani zote zile. Toka zamani zote zile. Wanasema mtakatifu, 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 mwana wa Mungu, Mungu aliye hai, Roho Mtakatifu, mara tatu. Na wanatumia neno mtakatifu. Wanatumia neno mtakatifu, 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 mtakatifu mara tatu. Tuone neno mtakatifu ni nini? Maana yake nini watumie neno mtakatifu? Kwa lugha ya Kiyunani mtakatifu ni agios, ikimaanisha asiye na mawaa yoyote kwa mwenendo na matendo. Mtakatifu kwa lugha ya Kiyunani ni agios, ikimaanisha kwa Kiswahili asiye na mawaa yoyote, asiye na mawaa yoyote kwa mwenendo na matendo. Neno mtakatifu inamaanisha asiye na mawaa yoyote kwa maneno na matendo. Utaniuliza kwa nini tunataka sana kutumia maneno ya Kiebrania, ya Kiyunani, ya Kilatini.
Ni huku maneno yote ya Biblia ni ndo mwanzo wa Biblia kuandikwa. Biblia mwanzoni imeandikwa kwa lugha hizo, na tukitaka kupata asili neno kamili kabisa, mpaka turudi kwenye maneno hayo ya Kiebrania, ya Kiyunani, ya Kilatini, ya Kiaramu. Huko ndiko tunakwenda kupata neno asili kabisa la Biblia. Na ndio maana mara nyingi mnasikia tunapokuwa tunafundisha tunatumia maneno ya Kilatini, maneno ya Kiyunani, maneno ya Kiebrania, maneno ya Kigiriki. Ni kwa sababu ndo mwanzo, ndo lugha za kwanza Biblia kuandikwa. Kwa hivyo Hagios ndo mtakatifu kwa lugha ya Kiyunani, ikimaanisha asiye na mawaa kwa maneno na matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu wetu yeye hana mawaa, hana dosari, ni mtakatifu wa watakatifu, mtakatifu, mtakatifu, Mungu mwenye nguvu. Na kutamkwa kwa neno mtakatifu mara tatu na malaika kuliitwa kiibada Gloria. Kule kutamka mtakatifu, mtakatifu mara tatu ndani ya kiibada inamaanisha ni Gloria, Gloria. Hiyo Gloria ni lugha pia ya Kiyunani, Gloria. Maana yake kule kutamka mtakatifu, mtakatifu mara tatu ndani ya ibada, maana yake ni Gloria kwa lugha ya Kilatini. Gloria kwa lugha ya Kilatini ikimaanisha kwa Kiswahili Gloria ni sifa kuu yenye kutangaza utakatifu wa Yawe, na pili matendo makuu ya Yawe katika historia ya wokovu wetu. Gloria ni lugha ya Kilatini ikimaanisha kwamba kwa Kiswahili ni sifa kuu yenye kutangaza kwanza, inatangaza kwanza utakatifu wa Yawe na pili matendo makuu ya Yawe katika historia ya wokovu. Tuko pamoja?
Ndio.
Naona nimewaacha nyuma kidogo. Narudi kidogo. Nataka nishuke kidogo. Tunasema hivi, malaika walikuwa wanamwabudu Mungu mpaka leo. Wanatumia wakisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu mara tatu. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu mara tatu. Tukasema kwamba wao kutumia neno mtakatifu, mtakatifu mara tatu ilikuwa na sababu zake. Ilikuwa na sababu zake. Tukasema neno mtakatifu katika lugha ya Kiyunani ni agios, ikimaanisha asiye na mawaha yoyote kwa maneno na matendo. Lakini pia tukasema kutamkwa kwa neno mtakatifu mara tatu na malaika kiibada huitwa Gloria kwa Kilatini. Neno Gloria ni neno la Kilatini. Kiibada kule kutamka mtakatifu, mtakatifu mara tatu huitwa Gloria kwa Kilatini. Na inamaanisha nini sasa? Hiyo inamaanisha nini? Ni sifa kuu. Inamaanisha sifa kuu. Kwa Kiswahili Gloria ni sifa kuu yenye kutangaza utakatifu wa Yawe, na pili matendo makuu ya Yawe katika historia ya wokovu. Kwa hiyo ile neno Gloria ni sifa kuu ambayo Mungu anapewa inayotangaza matendo makuu, inayotangaza ukombozi wetu, inayotangaza matendo makuu ya Yawe katika historia ya wokovu. Neno Gloria ni sifa kuu anazozipewa Mungu ambayo inatangaza matendo makuu, inatangaza matendo makuu katika historia la wokovu wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno mtakatifu mara ya tatu inamaanisha kweli tatu ambazo tumeziona hapo juu. Neno mtakatifu kwa mara ya tatu inamaanisha kweli tatu, ambayo kweli ya kwanza ni Baba Yawe ambaye ni mtakatifu wa watakatifu. Lakini pili, kweli ya pili inamaanisha Yesu Masihi ambaye pia na yeye ni mtakatifu wa watakatifu. Na kweli ya tatu inamaanisha Roho Mtakatifu ambaye ni mtakatifu wa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio chimbuko ya maabudu. Na hivyo ndivyo malaika wanavyomwabudu Yawe mfalme. Wao wanashuhudia kila leo wakimwabudu mtakatifu, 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 Mungu mwenye enzi zote. Wanatumia neno mtakatifu mara tatu. Kwa sababu gani?
Ni kutangaza matendo makuu, ni historia ya wokovu, ni sifa kuu anayopewa Mungu kwa ajili ya matendo makuu, kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya vile alivyoumba kila kitu kwa utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende na neno letu la pili, maana ya neno maabudu.